Kwa jina takatifu la Yesu, ni fursa njema tunamuinua Yesu Kristo kwa sababu ya damu yake takatifu iliyotiririka pale msalabani, ambaye ni Mwokozi wetu, Baba yetu, kimbilio letu, na tunabudi tuendelee kumwabudu yeye ili jina lake likazidi kuinuliwa katika viwango vyote vya utakatifu. Ni muda mwema mpendwa mtazamaji wetu unayependa kufuatilia mafundisho haya, nikukaribishe tena katika kipindi hichi ambapo Yesu mwenye uzima amekiandaa ili tulitukuze jina lake pamoja, maana ni mwema, ametulinda. Yeye ni Baba anatujali, ni kinga katika maisha yetu na ni jawabu katika kila wakati ambapo tunamhitaji. Basi ninakukaribisha kwa jina la Yesu ili tukaweze kuandamana pamoja katika fundisho letu la wakati huu, na Yesu akaweze kukubariki. Basi andamana nami katika kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17, sura yake ni ya kuanzia ule mstari wa 7. Neno linasema hivi: baada ya muda kile kijito nacho kikakauka, kwa maana mvua haikunyesha katika nchi. Neno la Bwana likamjia, ondoka uende Sarepta iliyopo Sidoni na ukakae huko. Nimemwagiza mwanamke mjane kukuhudumia. Akaondoka akaenda zake Sarepta. Alipofika kwenye lango la mji, akamkuta mwanamke mjane akiokota kuni. Akamwita akamwambia, nakuomba uniletee maji kidogo nipate kunywa. Alipokuwa akienda, akamwambia, niletee pia kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama aishivyo Bwana Mungu wako, sina mkate ulio tayari, isipokuwa konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami ninaokota kuni chache nikajipikie mimi na mwanangu tule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo uniletee, kisha ukajitengenezee wewe pia mwanao. Kwa maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapungua, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata Bwana atakapoinyeshea mvua nchi. Mwanamke yule akaondoka akafanya kama Eliya alivyomwambia, yeye mwenyewe na mwanaye Eliya wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupungua, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawa na neno la Bwana alilosema kwa kinywa cha Eliya. Haleluya! Hili ni neno la Yesu ambalo kwa wakati huo alinena nabii Eliya, kwa kuwa ilikuwa ni kipindi Eliya alikuwa amekwisha tangaza kiangazi katika nchi ya Israeli, na baada ya kutangaza kiangazi kile katika nchi ya Israeli ikawa hakunyeshi kwa muda mrefu. Ikawadia wakati ambapo neno la Yesu likamjia Eliya, kwa sababu kila mtu sasa alikuwa chini ya ukame ambao ulikuwa umekwisha kutokea. Ikambidi Eliya, Yesu akanena naye amhamishe kutoka maeneo yale ambayo aliyokuwa, ili ampeleke katika sehemu ambayo ilikuwa na nafuu kwa ajili yake. Ndipo neno linasema kwamba Eliya akaagizwa na Yesu aende mpaka sehemu ya Sarepta, mahali kulikuwa na mjane mmoja. Na kipindi hicho Eliya alipoenda katika ule mji au hiyo sehemu ya Sarepta, maandiko yanasema Eliya akakutana na mwanamke mjane akiwa na mwanaye wakiokota kuni. Na Eliya alipokutana naye akamwambia yule mama aenda amletee kikombe ya maji pamoja na kipande cha mkate. Lakini yule mwanamke aliapa akasema kwamba hakika sina kipande cha mkate naweza kukuletea isipokuwa kaunga kidogo ambapo niko nako, na ninatayarisha hivi kuni nipike tule na tukafe. Haleluya. So katika ile mazungumzo andiko linasema kwamba ndipo Eliya akamwambia usiogope, nenda ukanitengenezee, alafu kisha baadaye na wewe utatengeneza cha kwako. Ndipo Eliya akamwambia yule mwanamke, usiogope, kwa sababu Bwana wa majeshi anasema hivi, ile unga na ile mafuta hakika itaisha katika chupa na katika kile kitungi, kwa sababu neno ambalo amesema Yesu ni kwamba hakika kadri jinsi ambavyo kiangazi inavyoendelea ndivyo na kale kaunga na katakavyoweza kudumu ndani ya ile chupa. Pendwa mtazamaji katika Kristo Yesu, ili neno Eliya alilonena na yule mwanamke mjane lina katika maisha yako wewe ya kila siku, kwa sababu Yesu analo kusudi la kutaka kutenda kitu katika maisha ya mwanadamu. Maana usiangalie mwanamke mjane na usimwangalie mwanamke mjane na kiangazi na Eliya, angalia lile neno ambalo lililotamkwa, maana ili neno lina umuhimu sana katika maisha yako ya leo, kesho na hata kesho kutwa. Kwa kuwa Eliya alisema naye yule mama mjane, usiogope, bali nenda ukanitengenezee kama jinsi ambavyo nimekuagiza. Kwa kuwa Yesu naye amesema apata pungua kitu. Haleluya. Uoga au hofu ya kufa ipo katika maisha ya mwanadamu, au wengi huhofia kwa sababu ya mazingira au situation ambayo iko mbele yao, lakini haipaswi uogope kwa sababu ya ile situation au circumstances ambapo zimetokea mbele, kwa sababu lolote linapotokea huwa aliye juu Yesu wetu analijua. Maisha haya tuishi kwa sababu ya nguvu zetu au katika akili zetu, maana tunaishi kwa neema ya Yesu, tunaishi kwa nguvu za yule aliye juu ambaye ametupa uzima. Kwa hivyo hatuishi kivyetu, tunafaa kumtegea, kumsikizia na tunafaa kukaa chini ya hema yake Yesu aliye juu, maana yeye anayafahamu na kuyatambua yote, ana uwezo wa kutenda jambo lolote kwa wakati wowote. Huyu mwanamke tunayemzungumzia mjane, situation ambaye alikuwa ndani, kweli kwa mtu binadamu wa damu na nyama wa kawaida unaweza kuona kwamba hakika ni mwisho. Vile ambavyo alivyotazama akaona hakuna namna nyingine isipokuwa kwamba haka kaunga na mafuta yaliyobakia ni tule tufe. Lakini hilo sio kusudi la Yesu kwamba wale wafe. Yesu hakukusudia vile, kwa sababu yeye ndiye anayeshikilia pumzi ya mwanadamu na yeye ndiye anayeshikilia maisha ya mtu, ndiye ajuaye kula na kunywa kwa mtu, isipokuwa kwamba wanadamu wengi huingiwa na uoga wakati ambapo anapopungukiwa, wakati anapokosa, wakati kunapotokea jambo la dharura, Huwa linamwogopesha mwanadamu, anafika viwango vya kukata tamaa kwamba hamna kesho, hamna la baadaye, hakuna kile ambacho kinaweza kumwendelesha katika safari hiyo ya kesho. Lakini kumbuka, maandiko inasema katika Mathayo ya kwamba tusisumbukie la kesho, kwa sababu kesho itajisumbukia yenyewe. Sisi tunapaswa kumtegemea Kristo Yesu, kuinua macho yetu, kuinua roho zetu kwake Kristo, maana yeye mwenyewe ndiye anayepanga, ndiye anayeandaa yote yafahayo kwa mwanadamu siku, mchana na wakati wote, maana anajua linalopaswa na linalofaa mwanadamu kwa wakati unaofaa. Haleluya! Kwa hivyo tuondoe hofu kama wana wa Yesu, tusimame katika njia ya kumtazama Yesu kwa namna anapotumana neno lake, kwa namna anamonena katika maisha yetu. Kumbuka, Nabii Eliya alitumiwa na Yesu kwenda hata kumwezesha yule mama pia naye astiliwe na hicho kipindi cha kiangazi na kipindi ambacho kilikuwa na hali ya taabu, maana ukosefu wa chakula kweli na maji ilikuweko katika kipindi kile, lakini Yesu akatumia yule nabii afike pale yule mama asaidike. Pia vile vile yule nabii naye akatuma kwa yule mama ili kwamba Yesu aweze, na kusudi la yule mama mjane au nabii kuingia katika nyumba ya yule mama mjane ilikuwa Yesu adhihirishe ukuu wa nguvu zake, jinsi anavyotenda katikati ya maisha ya mwanadamu. Hivyo leo tunapotazama neno hili, liangalie kwa mapana na picture ambayo iliyo na msaada katika maisha ya leo, maisha yako ya leo, kesho na hata kesho kutwa. Tunapoishi, tumaini letu lijengwe katika Kristo. Anaweza kuprovide msaada mahali usipojua wewe, usipotazamia wewe. Kiangazi ilitangazwa miaka 3.5, sawia na neno la kinabii ambalo tunazungumzia kwamba tutakuwa na great tribulation, na tribulation katika uso wa dunia. Na katika dhiki hiyo na katika kipindi hicho cha mpinga Kristo na kipindi hicho ambacho cha miaka 3.5 ambapo kanisa litakuwa linapepetwa na mambo mengi yanatendeka katika uso wa dunia, hata nasi tunapaswa kumtazama Kristo. Angalia yule mama mjane aliogopa kwa sababu ya situation aliyoona mbele, lakini nabii Eliya alitumwa akaja kusimama katika sehemu ile amwakilishe Yesu, na kupitia kwake wapate njia na namna ya kuweza kuhifadhiwa na ukuu wa Yesu kaweze kudhihirishwa katikati yao. Vivyo hivyo yule mama mjane anasimamia kanisa, vivyo hivyo nabii Eliya anasimamia sehemu ya Yesu. Haleluya! Usiogope, kanisa la Kristo. Yule mama mjane ni kanisa na yule nabii anasimamia sehemu ya Yesu. Kwa hivyo sisi tukisimama na Yesu, tuondoe hofu, tumtazame Kristo aliyetufilia. Yeye ana uwezo wa kutulinda katikati ya majanga yote katika uso wa dunia. Ana uwezo wa kutuhifadhi, ana uwezo wa kutulisha, ana uwezo wa kutunywesha, ana uwezo wa kutufisha, ana uwezo wa kutufusha katika kila hatua ya ubaya ambao uliopo katika uso wa dunia. Haimaanishi kwamba hakuna shida. Ipo shida katika dunia na yapo mengi ambayo yatatendeka juu ya maisha ya mwanadamu na roho ya mwanadamu aliyekwisha mkimbilia Yesu na aliyekwisha amua kwamba Kristo ndiye jawabu na Kristo ndiye njia, kweli na uzima, na yule ambaye ameamua kwamba liwe liwalo atamwishia Yesu hata mwisho. Kwake ndiyo kweli kuna dhiki, kuna kilio, kuna mateso, kuna masumbufu, lakini usikate tamaa, maana afanyaye kazi si mwanadamu. Haleluya! Tusiangalie ukosefu, ndio hakuna kununua, hakuna kuuza. Tusiangalie, mwangalie Kristo Yesu aliye upande wetu, kama vile ambavyo alivyosimama kile kipindi cha miaka 3.5 wakati wa Eliya.
Wakati ule mama wa Sarepta mjane alivyosimama Yesu akawalisha katika kipindi kile kizima mpaka wakati wa hiyo miaka 3.5, hata ndipo tena Eliya akatokezea mbele ya Ahabu akatangaza juu ya kunyesha mvua. Sasa ndivyo vivyo kanisa la Kristo duniani, kanisa la Yesu wakati huu, tusiofu, tusimame na Yesu. Letu kuu ni kulinda njia zote na matamshi na maovu ya manabii wa uongo, kusimama hodari kumwangalia Kristo, kupinga lolote ambalo ni chafu linaweza kukuondosha katika uwepo wa Yesu. Tusisahau mafundisho ya Kristo ambaye ametufunza. Tukae katika mafundisho, tudumu katika mafundisho sahihi ya Yesu Kristo, ili tutembee katika ujasiri wa Yesu, tukijua kwamba hapa tulipo ni Yesu tu, ni Yesu tu anayeshikilia kanisa lake katika uso wa dunia. Tusiogope, ondoa uoga, ondoa uoga, weka ujasiri wa Kristo ndani. Mwambie Yesu, nikufae wewe, maana ukimfaa Kristo Yesu utakuwa na ujasiri. Yesu, nitembee na wewe, nikae na wewe katika safari hii mwanzo hata mwisho, maana najua kwamba yote mikononi mwa Yesu yatawezekana. Haleluya! Yeye ni mkuu, uwezo wake haufananishwi wala ulinganishwi. Jipe moyo katika Kristo, simama, ushindi upo katika upande wa Yesu, maana Yesu asimamapo watu wake hawezi kushindwa. Japo atapinga, atainuka, atawapiga, atawaburuta na kuwaingisha wengi katika magereza, atawatesa wengi na kuwaua wengi katika mwili wa damu na nyama. Lakini kumbuka, mtakatifu hatashindwa, bali atashinda, maana vita vyetu vikuu viko katika roho. Mwili huu hata ukishindwa si shida, maana mpinga Kristo amepewa hiyo sehemu akaweze kudili na ema la nje, ataukanyaga ukanyaga uwanda wa nje, lakini roho itakuwa salama. So tusimame, tusimame katika Kristo, tusimame katika Yesu. Haleluya! Kiu yetu iwe ni Yesu, kilio chetu chiwe ni kutembea na Yesu. Haleluya! Siku zote za maisha yetu tumaini lipo katika Kristo. Tusihangaikie ya hapa, haya na muda mfupi, tuhangaikie yale ya uzima wa milele. Yesu yuko upande wetu katika kipindi hichi. Tudumu katika toba, tukae katika toba. Yesu atutakase, atuimarishe sote wapendwa, wana wa Yesu all over the world. Tukae macho. Let us be alert all over the world as we are reaching to the end, as we are pushing forward, because hatustahili kuangalia nyuma. Let us push on towards our destiny for what our Father has prepared for us at the end of age. Hallelujah. Kwa utukufu wa jina lake tutafaulu katika safari hii, ila tu jiondoe kabisa katika maovu, jiondoe katika dhambi, ishi maisha safi, dumu katika utakatifu. Yesu atakuficha katika kipindi hichi cha mpinga Kristo katika uso wa dunia. Tunajua kwamba tupo katikati ya kipindi cha mpinga Kristo, the era of the Antichrist spirit all over the world. Wakati anapotawala huyu mpinga Kristo, weni macho wana wa Yesu popote pale ambapo mlipo, tusihofu vyakula na vya kunywa, mavazi na mahali pa kukaa, lakini ombi langu kama semavyo Yesu aishie ni kwamba tumtazame yeye, atakuwa upande wetu na atatushindania. Haleluya, tumsifu Yesu. Torokeni njia zote za upotofu, ondokeni katika sehemu zote zenye mandhari yake si salama kwako, kwa ajili ya kuijenga roho yako. Umkimbilie Yesu, awe tumaini na uzima na afya na nguvu tosha katika maisha yako. Haleluya.
Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Let us all praise our Father. Give him glory, give him praise all over the world. The name of Jesus be praised forever and evermore. I am grateful to be with you at this moment. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Let us rejoice together as we pursue this journey together towards the end, as we are waiting our Father and our Maker, Jesus Christ, to come back the second of his second coming to rapture his church back home. Hallelujah. Asanteni. Yesu awabariki. Yesu awatende mema na awazidishie katika hali zote. Kwa jina la Yesu, barikiweni nyote. Amina. Ili kwamba Yesu aweze kudhihirisha uweza na ukuu wa nguvu zake jinsi anavyotenda. Nabii aingie mji ule, aingie katika nyumba.